Baada ya baba ni babu.
Yes guys, mambo vipi, mambo vipi? Natumai pote mlipo mmeshinda vema, na ndo manake ndani ya Akaliba TV tunakuja hapa kuwapasha na kuambia vile mambo yalivyo na mambo taswira jinsi ilivyo ama jinsi ilivyo papa hapa ndani ya Akaliba TV ndani kwenye YouTube. Kama uko pale kwenye YouTube na subscribe, na pia wale ambao wako kwenye Facebook hakikisha kwamba umefollow the page, alafu mambo yanakuwa mazuri na zaidi. Leo nimekuja na story moja ambayo najua kwamba inagonga vichwa vya habari. Kama kila wakati ndani ya Akaliba tunakupasha mambo ambayo yanagonga vichwa vya habari. Hivyo mimi wanakwetu wananiita Papa Collins, eh? Na leo nina story kuhusu ama kuhusu chama cha ODM. Chama cha ODM wakati ambapo tunaendelea kuomboleza kama taifa baada ya kutuacha aliyekuwa waziri mkuu, tunamzungumzia Raila Amolo Odinga. Baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kuaga dunia wiki hili, mapema wiki hili, kumekuwa na tetesi kwamba huenda kuna baadhi ya watu ambao wanaendelea kukisiwa kwamba huenda wakachukua uongozi wa kuweza kuongoza chama hicho cha ODM. Lakini pia katika mitandao kumekuwa na tetesi mbalimbali, manabii chungu zima wanatokea pale kule pale kule, wanasema kwamba huenda fulani akakuwa akachukua bendera hiyo kupeperusha bendera hiyo ya ODM. Lakini siku za hivi karibuni tumeweza kuona viongozi vigogo ambao ni waanzilishi na pia ni wanachama wa ODM waliweza kumteua ama kumchagua, katika lugha nzuri, waliweza kumchagua Oburu Odinga ambaye ni nduguye mkubwa marehemu Raila Amolo Odinga. Wakasema kwamba kwa muda sasa tu kidogo aweze kuchukua ushukani wa kuweza kukuwa acting. Wale ambao mnaelewa lugha ya Kimombo, aliweza kumteua Oburu Odinga kukuwa acting party leader wa ODM. Lakini kuna mambo katika mabano, kuna mambo katika mabano watu wanajiuliza nani atakayekuwa mpeperushaji ama kiongozi wa chama hicho, Atakayekuwa kiongozi wa chama hicho. Wengi wamekuwa wakikisia wakisema kwamba Anyang' Nyong'o anaweza kuwa katika nafasi hiyo. Pia ukiangalia anajulikana kama nani huyu Gladys Wanga anaweza kuwa katika nafasi hiyo. Alafu pia katika mabano kwa kuwa na yule anajulikana kama Babu Owino. Lakini acha nikwambie, by the way, I want to urge kila mtu ambaye atapata hii video. When we talk about being a party leader, unajua kwa nini watu wengi hawaelewi kilichofanya Raila kama nani Ruto, Rais Ruto kumchukua Raila kumweka karibu? Hamjui. Nataka niwaambie hivi, kitu ambacho kilisababisha Raila ama Rais William Samoei Ruto kumchukua Raila kumweka karibu, alitaka achukue influence yote ya Luo Nation. Are you getting the point? Alitaka kushika attention ya Wajaluo kwa sababu akajua kwamba target yake ni 2027. So alimkaribisha Raila ili achukue nafasi ya mbele katika Luo Nation. So kuna kitu ambacho Wakenya hawaelewi. Wakenya hawaelewi kitu kimoja, na pia huenda viongozi ambao walimchagua Oburu Odinga hawaelewi kiini cha Rais Ruto kumkaribisha nani? Kumkaribisha Raila kwenye serikali. Ilikuwa ni kwamba ili Raila amshikie upande wa kule maeneo ya Ujaluoni, ili Raila akikaribia Ruto, Ruto apate kura za Ujaluo mwaka wa 2027. So what I want you to look into this ni kwamba mtu ambaye tunaangalia, mimi kwa mtazamo wangu, semi iwe hivyo, lakini kwa mtazamo wangu mtu ambaye naona kwamba ana influence kubwa sana Ujaluoni kwa sasa. We are not talking about the age, we are not talking about venye maybe amekuwa kwa chama muda mrefu, hatuongelee kuhusu umri, lakini tunaongelea mtu ambaye ana influence katika Luoland, ambaye mimi kwa mtazamo wangu Rais Ruto akimkaribisha mtu huyo kwa mikono yake, inamaanisha kwamba ameshika jamii ya Wajaluo. Number one, mtu ambaye mimi namtazamia sana anaweza kuwa na influence. Number one ni Babu Owino. Babu Owino ni mtu ni kiongozi ambaye kwa sasa ndiye ana influence baada ya baba. Babu Owino ana influence kubwa sana kushika audience ya Wajaluo than anybody else in ODM party. So guys, na kama unavyoweza kufikiria, labda unaweza sema oh, maybe hatujui, lakini kiukweli saizi mtu ambaye ameshikilia ushukani, na hivyo basi tukaweza kupata kufanya tafiti katika mitandao, Babu Owino amekuwa na uhakika kwamba ni yeye anafaa kufuatia baba, na akaenda kufanyiwa mahojiano kwenye kituo kimoja redio humu nchini, ambapo amefanyiwa mahojiano siku chache kabla ya baba kuaga, Raila kuaga, alifanyiwa mahojiano na akasema,
Nikwambie ndugu yangu, Mbadi azoee kiongozi wake. Baada ya baba ni babu. Na tunasema Gidi, sikiza hii.
Leo unatangaza hapa Radio Jambo, eh?
Sikiza hii. Sikiza hii.
Wewe ndio king, the next kingpin.
Baada ya baba, saizi baba ndiye ako kwa kiti.
Yes.
Lakini baada ya baba ni babu. Na tunasema huyu ni babu wa baba. Unanielewa vizuri? Ya pili, kwa nini nasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu ni babu, kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu. Babu kwa sababu. Bila babu tabu.
Okay. Kwa hivyo leo rasmi Radio Jambo tarehe 15 Oktoba, Mheshimiwa Babu Owino umetangaza kwamba wewe ndio the next Luo Kingpin.
Ndugu yangu, mimi nataka upigie wale wafuasi wetu. Waulize hapa hewani. Nataka simu ingie. Umejua watu watasema, oh, unasema nini? Hatuwezi ridhi baba akiwa hai. Huyu ni baba yetu. Ako kwa kiti. Lakini we must prepare the next leadership. Hiyo ndio vision. Hatuwezi ishi tu ati saa zile sasa baba amewacha siasa, sasa hakuna uongozi. Ndugu yangu, it can't happen. We must have leadership. Every region wanatengeneza leadership. Leadership, not dealership. So kwa hivyo mimi chenye nakuambia, wale watu ambao wanataka kuleta vita, mimi niko tayari. Walete vita. Mbadi ni CS wa finance. Akitaka vita akuje. Mimi niko kwenye msituni huku opposition. Huku msituni pia ajue tu kuna wild fruits tunaweza kula, kuna wild animals tunaweza kula. Kwa hivyo chakula ikosi huku msituni.
Yeye hata au ifanyike nini kabla, baada ya baba ni babu. So anajua kwamba kwa uhakika yeye ndiye nani mpeperushaji wa bendera ya chama cha ODM. Na si tu kupeperusha kwa sababu ati baba ameaga ama kwa sababu Raila ameaga, la, anapeperusha kwa sababu the person who has influence. Unajua mpaka Babu Owino alifikia kupata guards, alipata ujasiri ya kuambia the host presenter, akamwambia can you call even mashabiki wenu wa redio hii wakaweze kupiga simu waseme nani anafaa kupeperusha bendera ya chama cha ODM. Akawa na ujasiri wa kusema hivi. Inamaanisha nini guys? Inamaanisha kwamba kama Babu Owino hataweza kukaa katika kiti ama katika nafasi ya Raila katika chama cha ODM, then Ruto must forget about influence au Wajaluo kumpiga support ya 2027. So na pia navyosema hivi ni kwamba Babu Owino pia kuna baadhi ya wanabii wa machungaji wamekuja wakasema kwamba Babu Owino ndiye anafaa kuwa ODM party leader.
But a few people are in a position to see it. Hallelujah. There's a time I prophesied over a young man, a politician, and we said that by the special grace of God, if he's not going to be stopped, he's going to be the governor of Nairobi. His name is Babu Owino, and I've been praying for him, and the Lord told me we need to commit him into prayers. Hallelujah. Because there is a plan underway, if possible, even to assassinate him. Hallelujah. This is a young man that God has already chosen. But we need to pray because his political enemies are already strategizing on how they're going to bring him down. Hallelujah.
So we are hoping that viongozi wa ODM and also Rais Ruto watafunguka macho kujua who can bring the influence ya Wajaluo kwa attention ya kumpatia Rais Ruto a two-term leadership. So like guys, keep on supporting Akaliba TV. We are giving you any update ambayo itakuwa ikitrend pale ndani ya YouTube ya Akaliba TV na pia kwenye Facebook page, ingia pale ndani ya Akaliba TV. So keep on supporting as tunaangalia who will be who, eh? Who will be who in that ODM party. Najua kwamba ni wakati ambapo Wakenya wanaomboleza hawayapendi haya, lakini huu ndio ukweli ya kwamba iwapo Rais Ruto anataka influence ya Wajaluo, then Babu Owino should be in that seat ya kukuwa ODM party leader.
But ukiangalia, by the way, ukiangalia qualification za Oburu Odinga, maybe kulingana tu, kabla nimalizie, ni maybe tu ya kwamba hawa viongozi wa ODM wameona kwamba Oburu Odinga ni kwa sababu ni ndugu yake Raila na ndio pia ni mkubwa, hata kuwa na ile tamaa ya kutaka kukuwa president. I mean, if Ruto anataka influence ya Wajaluo 2027, then Babu should be in that position ya kukuwa kiongozi wa ODM. But nimekuwa nakwambia point ambaye inafanya ama ilisababisha huenda viongozi wa ODM wakaona kwamba Oburu Odinga anafaa, ndiye anafaa kuwa katika hiyo nafasi. Wanaamini kwamba Oburu Odinga anaweza wasaidia katika ile transition ya leadership, eh? Kwa sababu unajua lazima kama ndugu yake lazima alikuwa anajua stakabadhi za chama, alikuwa anajua hiki chama kimetokea, so ako na historia ya chama cha ODM. So inaweza kuwa ndio influence ambayo hawa viongozi au wanachama wa ODM walionelea kwamba wakimchagua Oburu Odinga awe kiongozi mshikilizi ili atawasaidia pale mbeleni, kwa sababu wanapojua kwamba Oburu Odinga hafanyi hivyo kwa sababu huenda miaka yake haitamruhusu kuwania kitu chochote, maybe kama ni cha urais. So wakajua kwamba wakimweka pale kama kiongozi, kuna maswala moja mbili tatu, documentation fulani moja mbili tatu, na pia ile knowledge ya chama atawasaidia kufanya nini? Kuendelea mbele. So let us keep an eye on that, and then we'll be just updating you everything that will be happening to that chama, to that party. Will keep on updating you and keep on informing you guys. So keep on supporting Akaliba TV and let us keep and watch, keep and follow the Akaliba TV page, and also keep on following or subscribing to Akaliba TV on YouTube channel. And that's the platform where we update you everything that is trending and everything that is just dropping on the ground. Sa wanakwetu anaita Papa Collins, tusapotiane pale kwenye YouTube, alafu itakuwa baraka as we continue monitoring ODM party movement na any step that they will be taking. Najua kwamba kutakuwa na mvutano mkubwa sana katika chama hicho wakati tunapomalizia tu story za baba akizikwa hivi, wakati ambapo watapanga mkutano kama viongozi na wanachama wa ODM kwenda kutatua swala hili la uongozi. Najua kwamba kutakuwa na mvutano mkubwa sana sana sana, na utakuja kuniuliza, utakuja kuniambia, "Papa Collins ulisema." So thank you guys, keep on supporting. I'm Papa Collins. I'm out till next time.